Wanawake TV.
Mtazamaji wa Wanawake TV, Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Taifa Joketi Mwegelo ameelezea jinsi alivyotumia fursa ya mitandao ya kijamii katika kujulikana na kuonyesha uwezo na ufanisi wa kufanya kazi katika jamii. Hayo ameyasema katika kongamano la soko la wanawake kidigitali lililoandaliwa na taasisi ya TechWoman lililokutanisha wanawake katika kuchangia uzoefu wao wa mitandao ya kijamii na fursa za kidigitali.
Kwangu mimi umuhimu wa kujisemea ulitokana na sababu moja kubwa. Of course nilikuwa tayari nina following kubwa, lakini nilipopata nafasi ya kuteuliwa ndani ya serikali, kwa sababu wengi walikuwa wamezoea kuniona Jokate wa aina fulani, waliitumia ile kama ni chambo, kama silaha ya kunichambua sana, ya kunisema sana na kuona haya, tuone ataweza. Hiyo nakuachia wewe Karo. Waone kama ataweza. Umeona? Kwa hiyo ili niweze kujidefend, nikaona sasa hili jambo hili ili nisionekane sifanyi kazi, kitu tumesema hapo, ili nionekane kwamba hii kazi naimudu, itabidi sasa nitumie fursa ya kujulikana kwenye mitandao hiyo hiyo, mitandao hiyo ambayo ilitaka kunikandamiza, ndio itakuwa mbegu ya mimi kuchipuka na kuonyesha uwezo wangu. Na niseme haikuwa rahisi, kwa sababu ukiwa kwenye nafasi za umma, yani kuwa attacked, yani wewe ni target, kwa sababu obviously unagusa maisha ya watu, unafanya vitu vingi, ni rahisi watu kusema na kuona wana haki ya kusema hivi na vile. Kwa hiyo inahitaji ujasiri na rehema ya Mungu, despite all of that, kujisemea na kusema jamani, pamoja na yote bwana, mimi ni fulani. Kuna daktari mmoja aliwahi kusema jamani, hata maji machafu yana faida, si ndio? Hakuna kitu ni kibaya sana kikakosa faida. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni jinsi yangu ya kujidefend, kwamba ni focus kwenye kazi, watu waone kazi zangu, waone juhudi zangu, waone kwamba uwezo wangu ni huu, nina capabilities hizi. Lakini katika kufanya hivyo ikanisaidia kuibua watu ambao waliguswa kuungana na mimi kwenye safari yangu ya uongozi. Na mimi niseme mafanikio yangu ambayo nimeyapata kwenye uongozi wangu unatokana na watu wengi mno ambao wamenishika mkono. Na nilifurahi sana kuona ule mfano Sabra. Hi Diko. Thank you. Kwa hivyo kumbe baadaye kufanya vile ili kuweza kuwa na platform ya kujisemea, ikanisaidia kuibua watu ambao walipendezwa na shughuli ambazo tulikuwa tunazianzisha, wakaniunga mkono na ikapelekea tukajenga shule ya kwanza ya watoto wa kike kwenye wilaya ambayo elimu ilikuwa sio kipaumbele sana, na leo hii kuna watoto pale wanaosoma takriban 800 kuanzia form 1 mpaka form 6. Lakini haya yote ni mafanikio ya kutumia mitandao ya kijamii. Yaani watu walikuwa wanatoka, nakumbuka kuna kijana alitoka Zanzibar akaleta product na kuchangia 50,000. Kuna kijana si chuo na kuchangia 100,000. Sijui nani na kuchangia hivi na kuchangia vifaa. Kwa hiyo nikaona kumbe hata sisi vijana tukiamua kwenye mambo ya msingi kupitia mitandao ya kijamii tunaweza. Na tuliweza. Lakini kuna mengine mengi tuliweza kufanikisha kupitia kusema kile ambacho nakifanya, lakini pia ikasaidia watu kuelewa serikali yao pia inafanya nini. Vijana wengi walikuwa hawajui pengine DC ni nani, DAS ni nani. Lakini serikali ilipokuwa inatuamini vijana tunaingia kwenye nafasi hizi, alafu tunatumia mitandao kutangaza kazi za kiserikali, basi nao ninyi mnakuwa mnafahamu Kumbe serikali kuna hili, kuna fursa hizi, tunaweza kushirikiana na vile kwa ajili ya kujiendeleza na kupata fursa mbalimbali. Kwa hiyo binafsi nilianza kama sehemu ya kujitetea, lakini baadaye ikageuka kama sehemu ya kuanzisha movement mbalimbali za kimaendeleo ambazo zilinisaidia kufikia malengo yangu. Malengo yangu mengi niliyafikia bila kutumia nguvu sana, au ndo kama alivyosema neno ubongo zaidi, kwa sababu tayari nilitengeneza footprints ya maeneo ambayo nilikuwa na interest nayo, na watu wakaweza kuunga trailer na kwenda na mimi. Sasa kitu kingine ambacho nilijaribu sana kwenye communication yangu online kukifanya ilikuwa pia ku segment, yani kusema okay, leo sasa hivi watu tunaelekea kufanya kampeni hii, lazima niandae watu kisaikolojia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya engagements na maswala ambayo tunajua watu wakiona tunafanya hili wata build trust, na popote penye trust watu ni rahisi kujitoa. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa kufanya hilo kupitia mitandao ya kijamii, hususan Instagram, Twitter, kuonesha kwamba kuna hali hii, tunafanya hivi, mipango yetu iko hivi, mambo hela mtakachochangia tutatumia hivi, na mambo yote yakawa dhahiri hadharani kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo binafsi naendelea kuwaomba msijidogoshe, msione kile mnachokifanya ni kidogo sana ama hakifai, lakini tujiamini katika yote ambayo tunayafanya. Uzuri mitandao ina uwezo wa kufikia watu mbalimbali. Kuna siku nilipokea email kutoka World Bank Group, director wa gender. Ananiambia, Jokate, tunataka we want you to do a conference on women for Women's Day. Moderator atakuwa yule dada wa CNN Africa. I was like, wait, is this me? Wao wamenijuaje hawa? Umeelewa? Lakini sasa mitandao ina uwezo wa kukufikisha mbali. Nimewahi kwenda sehemu, kuna dada Mkenya akaniambia, I love the work you're doing. You need to meet these people. Akaniunganisha na watu wa NBA wapi. That's how I knew the people from NBA. And dada was nimependa the work you're doing with young people in sports. You need to meet these people. They can help you. Basi na kweli walinisaidia wakanichangia hivi na vile na vile. Wengine wakatoka maeneo mbalimbali tunakuja kukusupport. Wengine wanasema tunafurahia kazi yako kutoka mataifa mbalimbali kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni safari ambayo haihitaji visa kufikia mataifa mbalimbali. Yaani visa tayari ishalipwa. Uhitaji kuomba visa kuweza kuaccess nchi mbalimbali. It all comes down to nini ambacho unataka kukiweka kwenye ile mitandao, nini ambacho unataka kukiamplify kupitia ile mitandao, ili sasa mwisho wa siku uweze kufikia malengo yako.
Wanawake TV.